Movie yetu ya leo ina kisa cha kusisimua sana. Huyu dada alijikuta ameingia kwenye penzi na mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mkulima tu na maskini sana, lakini kumbe huyu jamaa alikuwa ni jambazi mkubwa na tajiri sana. Karibu tena Movie Recap Swahili, usisahau kusubscribe. Na hii ni part 1 ya movie yetu kali. Movie inaanza na msichana mmoja ambaye alikuwa ni introvert. Introvert maana yake ni mtu ambaye hapendi kabisa kukaa na watu wengine au kuwasiliana na watu. Muda mwingi yuko peke yake, amejifungia tu, anaongea peke yake. Na jina lake huyu msichana aliitwa Yao Mijong. Leo baada ya kazi sasa, Yao Mijong alikuwa ameenda kupata dina pamoja na marafiki zake. Na muda huo wakiendelea kula, yeye alikuwa kimya kabisa, akati marafiki zake wengine wakiendelea kuchat, wanapiga stori za hapa na pale. Lakini wakamuuliza Mijong, kwa nini hujajiunga na club ofisini? Lakini akawaambia wenzie kwamba sikuweza kujiunga na klabu yoyote pale ofisini kwa sababu nyumbani kwetu ni mbali, ilibidi niwahi kurudi nyumbani. Baadaye wakaamua kwenda kucheza michezo sehemu fulani vya michezo. Wakati wanaendelea kucheza pale, Mijong bado alikuwa anajiona kama mtu mpweke kwa sababu yeye hawezi kusocialize na wenzake. Lakini muda huo akawaambia marafiki zake kwamba jamani, tafadhali naomba mimi mniruhusu naenda nyumbani, nyumbani kwetu ni mbali mno. Mijong akamfuata dada yake mkubwa anaitwa Ji Jong. Akamwambia, dada, twenzetu nyumbani basi. Lakini dada yake alikuwa yeye ni mtu tofauti kabisa na Mijong. Yeye alikuwa ni extrovert. Extrovert ni yule mtu ambaye anaongea, ni anajichanganya, yaani mtu ambaye yuko kila sehemu, hana habari na mtu. Akati dada yake na Mijong akiendelea kuongea na marafiki zake, Mijong ikabidi akae pembeni akiendelea kumsubiri. Dada yake akaendelea kuambia marafiki zake kwamba ninapata stress nyingi sana kwa sababu mimi ni mtu mzima sasa hivi, lakini bado hata sijaolewa. Na akasema sababu kubwa kwa nini hapati mpenzi ni kwa sababu hajapata mtu anayemuhitaji kwenye maisha yake. Na akawa anawaambia marafiki zake kwamba kuna wakati bwana nishai kudate na mwanaume mwenye mtoto, yani single father, ambaye mke wake alikuwa amefariki, na haikuwa experience nzuri sana kwa sababu mshikaji akili yake na mawazo yake yote yalikuwa kwa mtoto wake. Marafiki zake walivyomsikia akiendelea kuongea yale maneno bwana, wakaamua kumstopisha bwana, kwa sababu kumbe kuna mshikaji ambaye alikuwa amekaa karibu yao, alikuwa na yeye ni single father ambaye mkewe alifariki na amemwachia mtoto. Baada ya kurealize kile kitu bwana, aisee, wakaanza kuonaona aibu pale na yeye anaonaona aibu pale, na wakaamua kuaga ili wasepe. Lakini wakati anaondoka, Mijong akawa amemgundua yule jamaa kwa sababu kumbe wanafanya kazi kwenye ofisi moja na yeye. Na wakati anaondoka Mijong, kwa sababu alikuwa na adabu sana udada bwana, akamfuata mshikaji na kumwambia, aisee, naomba utusamee kwa maneno yetu. Akainama kuonyesha ishara ya heshima nini, baadaye akasepa. Sini naama na kumuonyesha jamaa mmoja akiwa analumbana vibaya mno na mpenzi wake, na huyo mpenzi wake kumbe alimwacha jamaa akaenda kucheat na jamaa mwingine mwenye pesa za kushaza. Huyu mwamba alikwenda kwa jina la Chang Hee. Chang Hee kumbe alikuwa ni kaka yake na Mijong. Basi baada ya kukusanyana wote watatu wakaingia kwenye taxi na kuanza kwenda nyumbani. Nyumbani kwao ilikuwa ni mbali kwa sababu ilikuwa ni kijijini nje kidogo ya, na wakiwa ndani ya taxi kila mmoja alikuwa na mawazo yake, yani hata wazungumzi. Huyu anawaza kaachwa na girlfriend wake, huyu anawaza atapata lini mwanaume, huyu anawaza hawezi kuongea na wenzake. Na siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya weekend ambapo walikuwa wanawasaidia wazazi wao kwenye kazi za shambani. Baba yao alikuwa ni mkulima mkubwa sana eneo lile, na alikuwa anamiliki eneo kubwa sana ambalo lilikuwa ni shamba kubwa nadhani kuliko mashamba mengine maeneo yale. Lakini pale shambani sasa alikuwepo mshikaji mmoja ambaye baba yake alimwajiri kama mfanyakazi wa kusaidia shambani, na huyu mwamba aliitwa Mr. Gu. Na hakuna mtu aliyejua background ya huyu jamaa, na hajawahi kumhadithia mtu yoyote maisha yake ya nyuma. Hata mzee wake Mijong hajui chochote kuhusu huyu jamaa. Maana huyu jamaa alikuja tu kijijini na kuongea na Mshua na kumuomba kazi ya shambani. Mshua wala hata hakujali kumkagua huyu mshikaji bwana. Alimuona kwamba ni kijana mmoja mzuri nini, akampa kazi haraka. Basi baada ya kazi wakawa wamepumzika, wanapata msosi bwana. Lakini Chang akawa analalamika pale kwamba ameachwa na girlfriend wake kwa sababu hana gari. Baadaye akamwambia Mshua kwamba baba, tafadhali naomba unipe pesa nikanunue gari, umeona mpenzi wangu ameniacha, amemkimbilia mtu mwenye pesa zaidi. Lakini baba yake alimkataza akasema haiwezekani. Baada ya jamaa kusikia maneno ya Mshua wake akimkataza kuhusu gari, alimaindi sana, akaanza kumfokea Mshua kwamba wewe na mama hamkuoana haraka kwa sababu ulikuwa maskini na ulikuwa huna gari, ulikuwa hauwezi kabisa kumuoa mama yangu. Na ule usiku sasa Chang akakutana na mshikaji wake ambaye anaitwa Duwan. Wakaanza kupiga stori nyingi kuhusu shida zao za mapenzi bwana. Chang Yi yeye akasema kwamba mpenzi wake ametoka kumchiti na amechiti na mtu mwenye pesa. Duwan naye akasema kwamba maisha yake ni mabaya zaidi kuliko ya mshikaji wake, kwamba kwa muda mrefu yeye hajafanikiwa hata kudeti kwa sababu wanawake walikuwa Hawamtaki. Kila mwanamke aliyemfuata hakuna hata mmoja aliyewahi kumkubalia. Licha ya hivyo, huyu mshikaji alikuwa ameshafilisika, yani alikuwa na pesa lakini akawa amefilisika. Na anaendelea kwa kusema kwamba sura yake ni mbaya na hakuna mwanamke anayependa sura yake ambayo ni mbaya. Hata wanawake aliyowatongoza walimwambia kwamba oya, we mbona kama ni mbwa chokolaa tu. Baada ya kuhadithiana pale bwana, hawa wawili wote wakawa hawachekani tena, ikabidi wacheke tu na kufurahia kusema da, aisee, maisha yetu ni balaa. Na wakaendelea kujadiliana kwamba maisha yao labda yangekuwa ni mazuri endapo wasingezaliwa kule kijijini na wangezaliwa labda kwenye jiji kubwa. Kama kawaida, siku inayofuata Mijong akawa anaenda zake kazini. Akiwa anatoka nyumbani akakutana na Mr. Gu, lakini walipishana tu, hakuna mtu aliyemzungumzisha mwenzie. Na wakati Mijong anaendelea kutembea akaanza kufikiria kwamba huyu jamaa na yeye yupo kama mimi tu, naye ni introvert na labda anapata wakati mgumu kuwasiliana na watu wengine kama mimi tu. Alipofika ofisini sasa, bosi wake akawaita wafanyakazi watatu, yani akiwepo Mijong pamoja na wengine wawili, kwa sababu hawa watatu walikuwa karibu wanashabiana kwenye vitu vingi sana, na hawa wote walikuwa hawajajiunga na klabu za pale ofisini kwao, na ilikuwa ni lazima kila mtu awepo kwenye klabu, kwa sababu hizo klabu zinasaidia kutengeneza urafiki kati ya wafanyakazi pale ofisini kwao. Kati ya hao watu watatu, wa kwanza alikuwa ni Mijong, wa pili alikuwa ni yule jamaa mwingine ambaye Mijong anamfahamu, alikutana naye siku ile restaurant, ambaye ni mgane, yani mwanaume ambaye ameachwa au mkewe amefariki, ameachiwa na mtoto. Bosi akauliza kwa nini hamjajiunga na club? Mijong akasema nyumbani kwetu mimi ni mbali sana na inabidi nitoke mapema kurudi nyumbani, ndio maana hata sikuweza kujiunga na club ili niweze kuwahi nyumbani. Lakini yule mgane, yani yule mwamba mwenye mtoto, akasema mimi sikuweza kujiunga na club kwa sababu nina mtoto nyumbani ambaye ninatakiwa nikamhudumie. Nikitoka kazini naenda moja kwa moja nyumbani kumhudumia mwanangu. Lakini mshikaji mwingine naye akasema mimi sikujiunga na club kwa sababu mimi pia ni introvert na siwezi kuongea na watu. Bosi wao akaambia kwamba sio ombi, ni lazima mtu yoyote anayefanya kazi kwenye ofisi hii awepo kwenye club. So lazima mtafute club na mjiunge kwenye club kati ya klabu zilizopo hapa ofisini. Baada ya kile kikao, Mijong ikabidi arudi ofisini kwake, lakini akamuona bosi wake mwingine akiichambua na kuicholachola kazi aliyoifanya Mijong. Bosi wake akamwambia kwamba hii kazi yako sio nzuri, hebu rekebisha na urekebishe ufanyaji wako wa kazi kwa sababu uko very poor. Baada ya muda kazi, Mijong ikabidi aende kwenye internet cafe ili aweze kurekebisha ile kazi yake aliyoambiwa na bosi wake. Lakini alikuwa na huzuni sana Mijong kwa sababu bosi wake amemwambia aongeze juhudi na asingeweza kufanya chochote kwa sababu hawezi kuongea na watu pale kazini. So hakuna hata mtu anaweza akamsaidia kuboresha kazi yake. Machozi yakaanza kumtoka pale kwa hisia. Lakini siku iliyofuata akiwa kazini, akasikia wafanyakazi wenzake wakimsema kutokea upande wa pili, na msichana mmoja alikuwa anamwambia jamaa mmoja kwamba hasa wewe hauna girlfriend, kwa nini usimtongoze Mijong? Jamaa akasema Mijong ni mzuri sana na mrembo, lakini personality yake itakuwa very boring, yani atakuwa mtu ambaye anakuboa kila dakika kwa sababu hawezi kuongea na mtu yoyote. Lakini yale maneno yalimuingia Mijong mpaka moyoni, akaanza kuwaza kwa nini personality yangu iko hivi na kwa nini inaonekana na boa mbele za watu. Naye akaanza kuwaza kama kaka yake kwamba angezaliwa mjini labda mawazo yake angekuwa tofauti na yalivyo sasa. Akawaza tena kwamba yani kila nikitaka kutafuta marafiki, nitengeneze marafiki, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa rafiki yangu kwa sababu hawawezi kunielewa. Asubuhi Mijong akati anaenda kazini sasa, akapokea message kutoka benki. Benki wakamwambia kwamba wakati wa kulipa mkopo wako umefika na ukichelewesha kulipa mkopo wako tutatuma barua nyumbani kwenu. Lakini kumbe Mijong yeye hakuchukua ule mkopo kwa ajili yake, na alichukua mkopo kwa ajili ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni boyfriend wake. Na jamaa akawa amemuomba Mijong kwamba tafadhali naomba unikopee hela benki, na akamwambia kwamba mimi tayari nilishakopea jina langu, lakini nahitaji hela nyingi kidogo, sasa nitakuwa ninalipa deni lako pia. Lakini kwa sababu Mijong alimpenda huyu jamaa, wala hata kufikiria mara mbili, akaenda kumchukulia mkopo. Lakini angalia sasa, kazi ya kulipa mkopo ni ya Mijong. Na ilipofika jioni, Mijong akaanza kumtafuta yule jamaa kwenye simu, lakini jamaa alikuwa wala hajibu message za Mijong. Siku ile jioni tena alikuwa na marafiki zao wanafanya kama kapati fulani hivi nyumbani kwao bwana, na kila mmoja akawa anaongea matatizo yake pale, akati wanaendelea kupati. Yaani party sio party party, yani wanakula kula tu vitu, si unajua kijijini tena. Lakini Mijong alikuwa na matatizo yake, lakini wala kwa sababu ya uintrovert wake akawa hawezi hata kushare na wenzie matatizo yake. Akawa anawasikiliza tu wenzie, lakini yeye kichwani mwake alikuwa anafikiria tu kuhusu lile deni ambalo yule mshikaji amemtengenezea. Ilipofika asubuhi, wakati Mijong anaenda kazini, akaenda moja kwa moja nyumbani kwa Mr. Gu. Mr. Gu alishangaa sana kumuona Mijong pale kwa sababu hajawahi kumuona Mijong hata akiongea naye. Lakini Mijong akamuomba kwamba tafadhali Mr. Gu, Ninaomba niweke adresi yako, yani sanduku lako la posta, kama nitatumiwa barua na benki ije hapa, isije kaenda nyumbani. Na akamwomba Mr. Gu kwamba aweke hii siri kwa sababu asingependa familia yake ijue kuhusu hili deni analodaiwa. Na Mr. Gu wala hata kusita, akakubali kumsaidia Mijong. Basi asubuhi iliyofuata Mr. Gu kweli akapokea barua ya Mijong. Lakini jioni sasa mama yake na Mijong akamtuma apeleke chakula kwa Mr. Gu. Basi alipofika kwa Mr. Gu, Mijong alikuwa na wasiwasi sana, akajua kwamba amemtengenezea Mr. Gu matatizo bwana. Sasa ikabidi aanze kumwelezea kuhusu lile deni, na Mijong akawa amemwelezea kila kitu Mr. Gu, lakini kwa maelezo yake yote aliyomwelezea mshikaji, jamaa hakujibu chochote, alikaa kimya tu anamsikiliza. Sasa Mijong hapo ndo akajua kwamba mbona huyu jamaa anafanana kila kitu na mimi, hawezi hata kuongea hata kunijibu. Na hapo sasa Mijong ndio akaanza kumpenda Mr. Gu na kusema kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anaweza kunielewa mimi, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa, sisi wote ni introvert. Siku iliyofuata sasa akiwa ofisini, walikuwa wanapata chakula pale ofisini na watu wote walikaa kwenye magrupu wakiwa wanakula. Lakini upande wa pili sasa Mijong akawa amekaa pamoja na wale wenzake wawili ambao hawapo kwenye club, yani Taehun pamoja na Changmin. Na baada ya chakula wakiwa wanarudi maofisini kwao, Mijong pamoja na Taehun wakawa wameshare lifti pamoja bwana. Akamwambia jamaa, tafadhali naomba unisamehe kwa yale maneno ambayo dada yangu aliyazungumza siku ile. Lakini Taehun akamwambia, amna, vile ni vitu vidogo tu, potezea. Sasa siku ile jioni Mijong pamoja na ndugu zake wakaamua kwenda kujipongeza kidogo mjini bwana. Kwa mbali akatokea mwanamke ambaye Mijong anamkubali vibaya mno, na huyu mwanamke aliitwa Yuna. Yuna alikuwa ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa na Mijong. Na Yuna yeye alikuwa anatengeneza urafiki haraka sana kuliko mtu mwingine yoyote, na alikuwa anaweza kuongea na mtu yoyote, na alikuwa hajali chochote, hata watu wakimsema vibaya yeye alikuwa hajali yani. Na hapo Mijong akawaza kwamba mimi mfano ningezaliwa tena sasa hivi lazima ningechagua kuwa kama Yuna. Na ile hali ilikuwa inamsumbua sana Mijong kwa sababu alijiona ni mpweke, ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu ambaye hana nyuma wala mbele, yani alivyokuwa anajiona yeye. Sasa Chang Hee kumbe alikuwa anafanya kazi supermarket, na siku hiyo yeye akawa amekaa kama keshia bwana. Akati amekaa kama keshia, ghafla ex girlfriend wake akawa ameingia, na cha kushangaza zaidi huyu mwanamke alikuja na boyfriend wake mpya. Sasa bwana Cheng ikabidi apretend kama hamfahamu yule mwanamke kwa sababu unajua tena jamaa ametoka kumwacha tu juzi kati hapa, maumivu bado yalikuwepo moyoni. Na mwamba aliona aibu bwana kwa marafiki zake, kwa sababu ex wake alikuja na jamaa ambaye ni handsome na anaonekana ana vipesa pesa vya kuchenji hapa na pale kuliko Chang Hee. Na baadaye baada ya yule mwanamke kumaliza kufanya shopping mle ndani, Chang Hee akawaona kwa nje bwana, jamaa na yule demu wanaingia moja kwa moja kwenye gari yani, Mercedes Benz. Lakini Chang Hee akaona bora huyu mwanamke aliniacha, kwa sababu angalia sasa jamaa ana pesa zaidi yangu na mimi nilikuwa simdeserve kabisa kwa uzuri wake, kwa sababu sina kitu. Upande wa pili inaonyesha Mijong akiwasiliana na rafiki yake na yule jamaa ambaye alimsaidia kumkopea pesa benki. Yule jamaa akamwambia Mijong kwamba mshikaji ametoroka na ameenda Thailand, na huko Thailand ameenda ili arudiane na ex wake. Mijong aliumizwa sana na yale maneno na aliwaza nitafanyaje kulipa hili deni mimi. Na kilichomuumiza zaidi ni kwamba yule jamaa amemwacha Mijong bila hata kumwambia kwamba waachane, na ameenda kurudiana na girlfriend wake huko Thailand. Baada ya kutoka kazini sasa na amefika nyumbani, akawaona wazazi wake wakikimbia wakielekea kwenye nyumba ya Mr. Gu, lakini walimkuta Mr. Gu akiwa anatoka damu nyingi sana puani. Mshua akamchukua Mr. Gu kwenye gari yake na kwenda naye hospitalini haraka. Ilipofika jioni sasa, wakiwa wanapata chakula nyumbani, kaanza kumdiscuss Mr. Gu bwana. Mama yao akasema kwamba yule jamaa inawezekana ameanguka, amejiumiza pua yake kwa sababu mshikaji anakunywa sana, yani ni mlevi vibaya mno, anakunywa pombe kali tena. Lakini anasema huyu jamaa alivyokuja hapa kijijini mara ya kwanza kabisa hakuna mtu aliyekuwa anamfahamu, na ni kweli kwa sababu Mr. Gu kwanza hilo jina sio jina lake halisi na hakuna mtu yoyote aliyejua background yake huyu jamaa, na yeye alikuja tu zake pale kijijini na kuomba kazi, na baba yake Mijong akamwona mshikaji mbona yuko poa tu, baadaye akafanyaje, akaamua tu kumpa kazi. Dada yake Mijong akasema nahisi huyu jamaa alikuwa na kesi, ndio maana hakutaka kumwambia mtu yoyote kuhusu yeye, na amekuja hapa kijijini ili ajifiche kutokana na kesi yake. Lakini mama yao akasema hapana bwana, mbona Mr. Gu ni mtu mzuri sana, Ana tabia nzuri na ana attitude nzuri na anafanya kazi kwa nguvu sana kuliko mtu mwingine yoyote hapa kwenye familia yetu. Lakini kijana Cheng akata anaangalia dirishani akamwona Mr. Gu bwana akiwa ametulia kawaida, yani kama kawaida yake, anaendelea kupiga ulabu tu, analewa. Yes, kama kawaida Mr. Gu yeye ilikuwa ni kupiga ulabu tu na hajawahi kuacha hiyo tabia. Mchana alikuwa ameonekana mtu ambaye amechoka, ameharibika, ameumia vibaya mno, lakini jioni ametulia, mtulivu kama kawaida, anakula zake ulabu. Je, unataka kujua hii filamu inaelekea wapi? Usiache kuangalia part 2 ambayo inakujia hapa karibuni. Usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kushare filamu zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi.